Tunayo tukio la kwanza ni kwamba tumekamata bunduki aina ya pistol Beretta ambayo ilikamatwa maeneo ya Nkuhungu hivi karibuni tarehe 18 wa 8 mwaka huu kama saa 3 na dakika na nusu usiku. Bastola hiyo ni aina ya Beretta namba AR 3648-1981 yenye usajili wa TZC 68 3344 ikiwa na magazini ambayo haina risasi. Mtuhumiwa aliyekamatwa inaonekana katika uchunguzi wetu bunduki ilitumika, haikuwahi kufanya tukio hapa Dodoma isipokuwa iliibiwa Dar es Salaam katika tukio la uvunjaji. Akaja nayo huyu mhalifu maeneo ya Zuzu, lakini kutokana na taarifa zetu za utendaji kazi na wananchi wema tukapata taarifa ambapo tumemkamata akiwa ameificha kwenye karo la maji ya choo, karo chafu la choo, akiwa ameificha. Kwa hiyo bunduki tutawaonyesha iko hapo. Lakini tuna tukio la pili tunaendelea. Jana kama mnaona anasema makahaba, sakata la makahaba laibuka bungeni. Jana mnasikia Mheshimiwa Mama Msabaha mbunge viti maalum alizungumza kwamba kuna changudoa anaonekana Dodoma wakifanya ukahaba. Ni kweli, lakini watuhumiwa hawa wanadhibitiwa. Tumeshakamata karibu 15 makahaba 15, tukawafikisha mahakama ya Makole na watuhumiwa hao wamefungwa miezi 6. Kwa hawa dada poa, baada ya kuwa dada poa sasa watakuwa wameangukiwa nini? Wameangukia pua. Limeangukia pua lao, limeangukia Isanga. Kwa hiyo wamefungwa miezi 6 wote 15. Kwa mnaweza kuona jeshi la polisi linavyofanya kazi yake. Wakati wa bunge wanahoji jana bungeni, sisi tulishatangulia mbele. Tulishakamata na tayari washtakiwa walishafungwa, wamehoji, sisi tumeshafanya kazi hiyo. Kwa makahaba Dodoma wanaokuja Dodoma kutafuta fursa za kufanya matukio ya kingono yenye kudhalilisha utu wa mwanamke na hadhi ya mwanamke, sisi hatupendi awepo hapa. Kwa hiyo wako gerezani, kwa hiyo gereza la Isanga wao wale wawapokee kwa ajili ya nguvu kazi. Wakapige mawe huko, wakavunje mawe baada ya kutegemea kuuza, kuishi kwa ajili ya kuuza miili yao. Kwa hiyo tutaonyesha majina yao tunayo. Wa kwanza ni Suzana Onesimo miaka 27, Mnyiramba, Muislamu, anakaa Area D na wenzake 15. Wale mnaotaka kuhoji kawaone wako gereza la Isanga wanapiga mzigo pale. Na leo tumekamata 7. Tunaendelea na msako. Huu msako ni nani stop. Kwa makahaba wote wanaofikiria kufanya biashara ngono hapa haina nafasi. Kwa hiyo waambieni na nyinyi kama waandishi wa habari muendelee kutusaidia, kusaidia jeshi la polisi, kwa sababu ninyi ni sehemu ya vyombo vyetu ambavyo vinatusaidia kuzuia uhalifu. Mtusaidie kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa aina hii, kwa sababu anasema wengine haya matukio ndio yanayopelekea ukuaji wa ukimwi, kupanda kwa takwimu za ukimwi, na ukimwi mnajua madhara yake kwa uchumi wa nchi. Tunapoteza nguvu kazi na tunaua vijana, na ukimwi sasa hivi hatujapata tiba.